CCM, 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 CCM. Watu wote wanajua, kina mama wanajua.
Shemoni.
Marhaba, marhaba, salama.
Neki. Habari Neki.
Chairman. Chairman hapa.
Haya, Neki.
Haya,
Mji huu wa mwenyekiti bwana. Huu mji wa mwenyekiti. Huu mji sio wazee, au sio?
Wewe Dea umeniangusha wewe.
Kwa nini?
Mheshimiwa mgeni wetu, kada wetu au kada mwenzetu, Mheshimiwa Edward Lowassa na waheshimiwa mliofuatana naye, wazee wetu wa chama, Mheshimiwa, leo hapa sisi tuko mbele yako hapa la wazee hapa ofisi kuu ya CCM. Bahati mbaya kabisa wazee wenzetu wengine wagonjwa na wengine wamekwenda vijijini au wamesafiri kwa shughuli mbalimbali. Tunakukaribisha katika ukumbi huu kwa hapa Zanzibar. Huu ni ukumbi wa secretariat ya ofisi kuu ya CCM na kamati maalum ya ofisi kuu ya CCM ndio anatumia ukumbi huu. Sisi wazee tuna ukumbi wetu uko chini, lakini tunaona afadhali kwa hadhi ya ziara yenyewe, afadhali kutumia ukumbi huu ambao secretariat wanautumia. Kwa hivyo tunakukaribisha sana.
Sisi wazee tunakukaribisha sana na tunakupongeza sana kwa kutekeleza azma ya chama chetu cha Mapinduzi kutafuta viongozi ndani ya chama na ndani ya serikali. Hii ni azma ya chama chetu cha Mapinduzi kama wazee, na tunakutakia kila la heri katika ombi lako hili kwetu. Aliyokuwa mbele yetu hapa ni Mheshimiwa Edward Lowassa ambaye ni kada wetu au kada mwenzetu, ameanza chini kabisa mpaka tumekuwa naye hadi leo, bado hajatetereka, na kama tulivyosikia kwamba na yeye amevaa
Jina langu Aisha Simba Makwega, ni mstaafu wa Jumuiya Taifa, mstaafu kwa vipindi vinne pamoja na asante.
pamoja naye
Ni mjumbe wa kamati ya wazee makao makuu na wilaya na tawi kwetu Makunduchi. Kwa Makanga, mjumbe wa baraza la wazee Kisiwani na bado mjumbe.
Mstaafu mjumbe wa Baraza la Wawakilishi vipindi vinne. Hivi sasa mwenyekiti wa jimbo la Kikwajuni. Tunakukumbuka.
Mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa, mjumbe wa kamati kuu.
Mariam
Asante. Mimi kwa jina Mariam Hamidani.
Mimi ni Said Musa Mahmud, mwenyekiti wa baraza la wazee.
ilipokuwa watumishi ndani ya chama chetu cha Mapinduzi.
Mheshimiwa Katibu Mkuu, mjini hapa ndo mjini kwa kila kitu. Ikulu iko hapa, hospitali ya rufaa iko hapa, lakini kuna kitu kimoja kikubwa huwezi ukakipata kwingi, mental hospital iko hapa. Na hapa ndo pahali panapolia honi mara tatu. Usubuhi unaambiwa uende kazini, mchana unaambiwa urudi nyumbani uje ule, na saa 12 kama mwezi wa Ramadhani iftari uende ukalale. Mzee mmoja, karibu karibu sana. Naona umepatana na mwenyekiti wetu wa wenye viti, ndugu Mzindakaya. Msindai nafikiri. Kwanza anakubalika kuwa kama ndo mwenyekiti wa wenye viti, na mimi nakubalika hapa mjini kama ndo mwenyekiti. Ndo mwenyekiti wa wenye viti.